Bonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Hapo utakuwa kwanza kupata habari zote mpya. Asante.
Kwanza kabisa mtazamaji, naomba subscribe chaneli hii ili uwe wa kwanza kupata habari zote mpya. Yanga ametoa taarifa kwa umma kuhusu kuachana na kocha wao mkuu. Taarifa yenyewe inasema uongozi wa klabu ya Young Africans umefikia makubaliano na pande zote mbili kuvunja mkataba na kocha Sead Ramovic na msaidizi wake Mustafa Kadro. Katika hatua nyingine, klabu ya Young Africans inatangaza kocha wake mpya Miloud Hamdi mwenye uraia wa Algeria na Ufaransa. Kocha Hamdi mwenye uzoefu mkubwa wa kufundisha soka akiwa amefanya kazi barani Ulaya, Asia na Afrika anaungana na timu mara moja kuanza majukumu yake mapya. Kocha huyo mbali na uzoefu alionao pia ana mafanikio makubwa katika soka la Afrika akishinda taji la ligi kuu ya Algeria na kucheza fainali ya ligi ya mabingwa Afrika msimu wa 2015-2016 akiwa na USM Alger. Naomba subscribe channel hii pia vile vile comment hapo chini kuhusiana na hii taarifa ya Yanga kuachana na kocha wake.
Bonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Hapo utakuwa kwanza kupata habari zote mpya. Asante.